لله من أسمائه 99 وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islam, kila sifa njema zinamstahiki peke yake Allah tabaraka wa taala, ambaye ni muweza juu ya kila kitu. Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye mshindi juu ya kila kitu. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuhuisha na yeye ndiye mwenye kufisha. Watukufu wa Islam, mmoja katika majina yake Allah tabaraka wa taala na katika silsila ya mwendelezo wa majina yetu ambayo tukiendelea kuyazungumzia katika kipindi chetu hichi cha Faidika na Mawaidha, Allah tabaraka wa taala moja katika majina yake ameitwa kwa jina hili Al-Muhyi, ay khaliqul hayati fi kulli hayyin, yeye ndiye muumbaji wa uhai, yeye ndiye aliyeumba maisha haya tunayoishi hapa duniani, fi kulli hayyin, katika kila chenye uhai, kila tunachokiona kilichokuwa hai, basi Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo kakipa uhai. Hivyo basi ndugu zanguni Waislamu, hakika uhai huu tuliopewa na Allah mtukufu, tutambue ya kwamba pia yeye ndiye muweza kwa kinyume chake kuwa yeye ndiye mwenye kufisha. Hivyo basi tutakapotambua umuhimu na utukufu wake Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye kaumba uhai na akaumba umauti, basi kwetu sisi hili linakuwa ni mazingatio ya kujua uwepo wake Allah tabaraka wa taala na uweza wake, kama vile mwenyewe alivyotangulia kusema katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ambaye ameumba uhai na umauti, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apateni kukujaribuni ni nani atakayekuja na matendo yaliyokuwa mazuri. Hivyo basi ndugu zanguni Waislamu, katika moja miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa taala ameitwa Al-Muhyi, kwamba yeye ndiye mwenye kuuleta uhai, yeye ndiye mwenye kuumba uhai katika kila tunachokiona kiko hai, basi Allah tabaraka wa taala ndiye msababishaji wa kuuleta uhai huo. Jina hili ndugu zanguni Waislamu lina khawas, lina fadla kubwa katika maisha ya Muislam akidumu nalo na akijua umuhimu wake kutokana na vile alivyojisifu mwenyewe Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ni Al-Muhyi. Wanasema man qaraa Al-Muhyi, atakayelisoma jina hili, atakayependelea kulitaja jina hili kama uradi kwake yeye Al-Muhyi, 1000 marra, akalisoma mara 1000. Leo tunayasoma majina ya wachezaji wangapi? Leo tunayataja majina ya watu wangapi kwa sababu ya umaarufu wao tu? Tunayataja mara nyingi, lakini leo kuyataja majina yake Allah tabaraka wa taala imekuwa ni shughuli pevu kwetu sisi, imekuwa ni shida kubwa kwetu sisi, imekuwa ni tabu kwetu sisi kuyatamka majina yake Allah tabaraka wa taala. Unaambiwa utakapolisoma jina hili Al-Muhyi mara 1000, huyiya qalbahu, Allah tabaraka wa taala atauhuisha moyo wako. Leo kutokana na mambo yaliyotukabili ya kidunia, kutokana na dunia ilivyotughilibu, tumesahau mpaka utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi leo wameweza kutafakari kumwangalia sisimizi au kumwangalia mdudu yule ambaye ni mdogo, aangaliwe tu kwa mfano ule, ameumbwaje umbwaje, ameletwaje katika ardhi hii, Au leo tuangalie usiku na mchana vinavyobadilika. Haya yote ni mazingatio kwetu sisi Waislamu. Je, ni wangapi kati yangu mimi na wewe unayenifuatilia tunayafikiria na kuyazingatia mambo haya? Tutakapoweza kuyazingatia, ndiyo tutatambua uhakika na utukufu na fadla la jina hili ambalo ni Al-Muhyi. Kwa hiyo atakayelisoma jina hili, Allah tabaraka wa taala anauhuisha moyo wake uliokuwa umelala. Na ndiyo maana maneno yake Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu anasema, inna hadhihi alqulub au inna hadhihi alqulub tamal, kwamba hakika ya hizi nyoyo zetu huwa zinachoka. Basi zinapochoka tuzitafutie burudani ambazo zinaweza kuzirejesha nafsi zetu au nyoyo zetu katika hali ya usalama na hali ya uchangamfu. Katika burudani hizo basi tuyataje majina yake Allah tabaraka wa taala ili tuweze kuhuisha nyoyo zetu. Na siku zote moyo uliokufa basi hauwezi kuendelea kwa chochote kile. Siku zote nyoyo zetu zikiwa zimekufa, hatuwezi tukafanya jambo lolote lile la kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini nyoyo zetu zinapokuwa zimepata uhai wa imani ya kumjua Mwenyezi Mungu, kujua utukufu wake, kujua uwezo wake kuwa yeye ndiye mwenye kuhuisha na yeye ndiye mwenye kufisha, basi tutaweza kuzihuisha nyoyo zetu. Hivyo basi ameambiwa huyu muumini wa Kiislamu alisome jina hili. Atakapolisoma jina hili, Allah tabaraka wa taala anajalia katika moyo wake kuhuisha kiimani. Wa qawiya jismuh, na kiwiliwili chake kinapata nguvu kwa sababu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Utakapojua uumbaji wake Allah tabaraka wa taala, leo tuangalie mwanamama anapokuwa ni mjamzito, amebeba kiumbe ambacho unaambiwa kuwa na chenyewe kitapuliziwa roho, kitajaliwa kupewa nyama na mifupa na kuwa ni kiumbe kilichokamilika, lakini pia kinapata chakula kwa njia ya mfumo wa mama yake. Basi hii ni dalili inaonyesha kwanza ni utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia anapokuwa mama ana hasira, vile vile wataalamu wanasema anareact huyu mama kuwa na hasira, na ndivyo hivyo hivyo mtoto wake atakuwa ni mwenye kuwa na ghadhabu na hasira. Angalia, huu ni moja katika utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika uumbaji. Hatuzungumzii vitu vingine ndugu zanguni Waislamu. Kwa hiyo Muislamu atakapojua utukufu wa namna kama hii, basi kiwiliwili chake kitakuwa na nguvu katika kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Lakini pia atakuwa na moral ya kuweza kutumikia imani yake katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Hivyo basi Al-Muhyi ni katika majina matukufu mno ambayo Allah tabaraka wa taala ametuhusia na tumeelekezwa tuweze kuyataja ili tuweze kupata salama ya maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Insha Allah wa taala tutaendelea katika kipindi kingine cha pili kuzungumzia fadla na faida ya jina hili Al-Muhyi. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.